Utakapoibiwa channel yako, watu wameidukua au vinginevyo, kitu cha kwanza cha kuthibitisha kwamba wewe ni mmiliki wa hiyo channel ni kuwa na channel ID yako. Na inakuwepo kwenye channel yako. Ukienda kwenye sehemu ya my channel, ukitaka kushare channel, kuna option pale ya kucopy channel ID, unaweza kucopy ukaipaste sehemu yoyote ukawa unahifadhi. Na kama unakumbuka kwenye fomu ambazo YouTube walitupatia kujaza, walikataa kabisa kujaza vithibitisho vingine vyovyote vya kitaifa, wao hawavitambui. Kama una kitambulisho sijui cha TCRA, sijui una kitambulisho cha TRA, BRELA, hivyo wao hawavitambui. Hivyo wao kwao ni ziada, lakini zaidi wanataka zile taarifa zako ambazo wao walizichukua wakati unafungua account. Na walikuwa wanauliza mpaka maswali ya account ulifungua lini, ulifungua wapi, unaweza kukumbuka device uliotumia, ilikuwa device ya aina gani, na unaweza kukumbuka IP uliotumia. So ni vitu ambavyo sio rahisi kwa mtumiaji wa kawaida wa mtandao ambaye hafahamu masuala ya kiufundi ya mtandao kuwa amevihifadhi sehemu, lakini ndo vitu ambavyo vinahitajika ili uweze kurudisha channel yako au uweze kurudisha account yako ya YouTube, ya Instagram au Facebook pale ambapo inakuwa imehakiwa.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, tulikuwa hatuna furaha. Yaani kama tulikuwa tunakutana huko mtaani, tulikuwa tunacheka tu, lakini hakuna namna. Lakini furaha ilipotea kwa sababu wanapopoteza kitu cha msingi kama hicho kwenda kuanza tena, shughuli yake sio ya kitoto. Lakini baada ya channel ya Faida Online TV kurudi hewani, mimi niliiona furaha pamoja na furaha ambayo nilikuwa nayo, lakini niliona furaha ya brother Justine mwenyewe hakuhisi kama niliotea, lakini nilimuona alikuwa na furaha, na akiwa alipokuwa anaongea alikuwa anacheka nusu. Ni furaha ambayo imepitiliza. Kwa nini ilikuwa vile?
Mchakato mzima ulikuwa ni mchakato mgumu, maswali na unapeleka hiki, unaambiwa hiki kina mapungufu haya, bado still hakitoshi kukuthibitisha kama wewe ni Faida, hakitoshi kuthibitisha kama wewe ni Faida. Kwa hiyo ilikuwa unafika stage unasema tunaweza tukashindwa, tunaweza tukashindwa. Kwa hiyo kufika ile kwamba tumeweza, yani ilikuwa ni kitu ambacho mimi binafsi kilinipa furaha kwa sababu kama Faida Online TV nafahamu nafanya kazi kubwa sana kwenda kwenye chini ambako media nyingi hazifiki, mnaenda kuongea na watu wa kawaida ambao wasingekuwa na uwezo wa kuzifikia hizi media ambazo zinapatikana kwenye level ya juu zaidi, hazifiki kwenye jamii kabisa kule chini. Kwa hiyo mimi kuona mnafanya kazi hizo, kwangu huwa naona mnafanya kazi ambayo inastahili tuzo. Kwa hiyo yani nilikuwa naumia kuona kile ambacho mnakifanya kinaenda kuwa kukatwa, alafu mtaanza tena upya. Kwa ile tulivyofanikiwa sasa, YouTube wanatuambia kwamba channel yenu tayari tumeweza kuirudisha, fanyeni hiki na hiki sasa ili muweze kui access au muweze kuimiliki. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la furaha sana kwangu, na kulikuwa bado still kuna changamoto zingine. Mfano wale watu ambao waliidukua account waliweka kwa umiliki wa namba zao za simu. Kwa hiyo tulikuwa tukijaribu kuirudisha code za kurudisha hiyo channel bado zinaenda kwao. Kwa hiyo sisi bado tunaonekana tunataka kumiliki channel ambayo sisi sio wamiliki. Kwa hiyo nayo pia ilikuwa inajaribu, ilikuwa inaniumiza kichwa sana kwamba tunafanyaje, tunafanyaje. Kwa hiyo ile kufanikiwa sasa kodi imekuja kwa, kama unakumbuka muda niliingiza namba yako nikasema sijui kama kodi itakuja. Ile kodi ilivyokuja, yani niliona kabisa kwamba sasa hapa ndo tumefanikiwa. Kwa hiyo ni mchakato ambao una changamoto, lakini pia kitu kingine cha muhimu sana kwenye huu mchakato ni swala la mawasiliano, communication, kwa sababu huu mchakato unafanya na watu ambao wao wako nchi nyingine. Kwa mfano Google wako centered Marekani, wanahudumia kutoka Marekani na wana center kwenye nchi zingine, lakini kuna tofauti kubwa sana ya time frame kati yetu na wao. Mfano sasa hivi inawezekana kwa wao ni usiku, kwa hiyo mimi naweza nikaandika email sasa hivi, wao wako kwenye shift ya usiku, inawezekana itakuja kufanyiwa kazi kesho asubuhi, ambayo kwangu mimi itakuwa ni saa 8 usiku. Na mimi nikisema nisubiri kujibu hiyo email kesho saa 6, nitajibu usiku. Kwa hiyo tutakuwa tunawasiliana leo, tunapisha siku moja, tunawasiliana tena kesho. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine lazima utalazimika kufanya kazi usiku wa manane ambao Kwa wao ndo utakuwa ni muda wa kufanya kazi. Kwa kama unakumbuka tulikesha usiku saa 7 usiku tunajaribu kuwasiliana, kujaza fomu, kujibu maswali hivyo, na pia kwenye mawasiliano sasa wanapokuuliza kitu kutoa maelezo ya kutosha, ambapo hapo sasa ni swala la lugha. Tunatumia Kiswahili mara nyingi kwenye mawasiliano, kuendesha channel zetu, lakini hauwezi kumwambia sasa kwa Kiswahili kwamba mimi ndo Faida, mimi ndo mmiliki wa hii channel akakuelewa. Unahitaji kutoa maelezo kwa Kiingereza. Sasa hapo pia panahitaji kuwa na wataalamu sasa. Na bahati nzuri ni kwamba akipatikana mtaalamu kama mimi naweza nikasaidia, nikajaribu kutumia sasa uzoefu wangu wa mawasiliano, nikafanya hiki, nikaelezea hivi, na mwisho wa siku tukafanikiwa. Ya wito wangu kwa watumiaji wa hizi channel, kuna taarifa za muhimu ambazo wanatakiwa wao wanazitunza, ambazo zitarahisisha kurudisha channel pale inapokuwa imeibiwa au imehakiwa, lakini pia kuzingatia kanuni zile za umiliki wa maudhui mtandaoni. Mfano, unaposti video yako, labda interview kama hii, alafu naweka nyimbo let's say ya Jay-Z kama mdundo wa video yako, bila kujua kwamba hiyo nyimbo ina hatimiliki. So mtu anaweza akaclaim hatimiliki hata kama channel yako hujaiweka kwenye utaratibu wa maudhui ambao unakufanya wewe ulipwe, lakini still utaonekana unaiba ubunifu wa watu na YouTube wanaweza wakaifungia channel yako. Ya, kwa hiyo mchakato mzima pia umetufundisha mambo mengi. Naamini na wewe pia ulikuwa unajifunza vitu vingi, kumbe hata hiki cha muhimu, kumbe hata hiki cha muhimu wakati tunafanya hili zoezi. Ya, lakini kwa ujumla furaha yangu ilikuwa ni kuona sasa Faida Online mnarudi tena field kama ambavyo nyewe ni watu wa field, naendelea tena kuleta tabasamu kwa watu wengine ambao wanatamani taarifa zao ziweze kuwafikia watu na waweze kupata msaada. Mara nyingi naona huwa mnafanya program za kwenda kuongea na watu wenye shida, kusema shida zao, msaada wanaohitaji. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana ambayo mnafanya. Yeah.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, furaha imerejea na tunarudi tena field. Chuma ndo kinaamshwa hivyo. Lakini hii sasa tunafungua kipindi kingine kipya. Tutakuwa na vipindi mbalimbali vinavyohusu masuala ya teknolojia ambayo pia tutakuwa tunazungumza na Brother Justine kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba na yeye anatoa elimu ili vijana wengi wasiwe wanakumbwa sasa na mambo kama hayo. Inawezekana wewe hujui nini kitu muhimu sana ambacho unatakiwa uwe nacho wakati ukiwa unamiliki YouTube channel au hata ukiwa unamiliki let's say Instagram, nini ambacho unatakiwa uwe nacho cha msingi. Tutazungumza sana kuhusu hayo mambo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba vijana wengi ambao sasa hivi wanaingia kwenye haya mambo waweze kuwa salama. Mpaka kufikia hapo niseme tunafikia tamati. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikushukuru sana kwa wewe ambao ulikuwa unapiga simu kutaka kujua tuna shida gani. Tumerudi, nasisitiza tumerudi. Endelea kubaki nasi. Asante na kwaheri.